Kuku kumeza punje, tukaona bora tumuingize Depu mwenye magoli yake mjini ambaye alikuwa na goli 7 kabla hajafunga jana, tukaona bora tumuingize. Hebu angalia ile foul lopa.
Lakini wanasema kipa katoa sadaka ile.
Katoa sadaka ile inaitwa blockbuster one low au long rangers. Wewe unawezaje kudaka long rangers? Inaitwa blockbuster one misery au long rangers. Unakwendaje kudaka? Na ndio maana ile alivyoidaka ile, nakwambia viganja vyetu akaona vya kupasuka ile kaitema ile. Kwani kwenye goli ile la watoto Amudi kule lile la zawadiwa nani mpango? Si ndio hayo hayo ya magoli kama yale. Kwa hiyo yule
Ona nyewe kumbe mmepewa kwa yale yale.
nani? Unaangalia kwanza offside na angalia onside, angalia ile goli la Depu na angalia goli la nani la Mpanzu la juzi kule. Kwa unaona jinsi gani kuna tofauti mkubwa kweli kweli. Na ndio maana nimekuambia ile imepigwa long range yake block basa one message. Unakwendaje kudaka kama hii?
Na Kiingereza kinapanda kumbe.
Kiingereza kimo, mimi ndio rais wa keke wote Tanzania. Wewe ushawahi kuona rais hajui kuongea Kiingereza kaka? Kwa hiyo sasa yule kazidiwa, ule mpira ulikuwa mkuki wa moto, umekuja misili ya Santero, wewe unakwendaje kudaka?
Watu wamekuwa na mashaka na kocha.
Na kocha ana maana umbambamba kocha. Hivi kwani anaizungumzia maneno hayo anakwambia ana mashaka na kocha? Mbona kwenye kushinda 5 hawamzungumzii, kwenye kushinda 7 hawamzungumzii? Kwanza mimi naweza nikasema binadamu sisi hatueleweki kama bunduki askari mbele mbele chuma nyuma mbao, kwa sababu mtu akishinda 7 utasikia Yanga anabeba anapiga vibonde, mtu akishinda 5 Yanga anabeba anapiga vibonde, Yanga anabeba. Sasa kwenye mchezo wa jana watu wanaanza kumzungumzia oh, na mashaka na kocha, kocha na mabaya. Kocha yule ukimwangalia mfumo wake anaangalia mechi na mechi, angalia ule uwanja kulimia ng'ombe pale mjini Dodoma pale. Ule uwanja ukisema ucheze kinaga ubaga. Mwisho wa siku tungewakosa kwenye mechi ya wafunga madishi Jumapili. Tunacheza kwa kutumia physical. Ndio maana nimekuambia kuna wachezaji na wachakalikaji. Kwa watoto wa Mudi kuna wachakalikaji, na ndio maana ukiangalia ukimpeleka kwenye vigingi 20 akiamua kuruka na ruka. Lakini mimi nacheza mpira wa Real Madrid kwamba hawa ni wachezaji, lakini anacheza mpira gimbi mtoto wa Mudi ambaye ana wachezaji wachakalikaji. Hivi unanielewa kwanza Kiswahili ninachozungumza hapo?
Nakupata hapo.
Kwa hiyo kuna wachezaji na wachakalikaji. Kwa hiyo sisi tunatumia mpira wa kutumia physical aka akili. I'm professional. Yanga unamwona yule kocha Pedro yule anaweza kujidefense na usipate matokeo wewe mpinzani. Anaweza kukushambulia na usipate matokeo. Kwani Tanzania Prisons kwenye dakika 10 mpaka 15 20. Tulimwambia njoo kama mtoto wa Mudi kule Zanzibar kule. Amepata ushindi sasa. Mbona alikuwa anashambulia anafika golini na tunamrudisha huko huko kwake. Haya, kwenye dakika 70 mashambulizi tukamgeukia yeye kwamba hizi pointi 3 lazima zitapika. Tanzania Prisons katapika bungo pale.
Jana Benjamin Asukile amelia jana.
Na asilie mchezo huyo nani Msajigo mwenyewe kalia benchi la ufundi, yani unaambia ule ushindi walikuwa wanalazimisha wale nyapara, yani sasa wakamchukua ng'ombe muingize kwenye kibajaji. Yani kuna watu sasa hivi wanataka Yanga ifungwe lakini wanashindwa. Yani kuna watu wanatamani hao watoto wa Mudi hadi bodi ya ligi wenyewe wanatamani Yanga ifungwe.
Kina nani hao?
Wewe angalia ule mchezo mara Tabora, mara utachezwa sijui huku, mara sijui Ngoma Dodoma. Kwa hiyo piga mahesabu kwa haraka haraka, wewe unafikiri kuna mtu anataka kutengenezwa mazingira hapa? Wewe angalia mchezaji akifanya nani makosa au refa akifanya makosa, kamati ya saa 72 inafanya kazi. Angalia ule mtoto wa Mudi kule alivobebwa kule Rose Muhando mtupu kule, mara refa anapeta penalty 3 Singida kanyimwa, lakini unaona hamna cha kamati 72 wala kamati 32 wala kamati ya 15. Wamekaa kimya, anajifanya ameweka mawani ambao. Angalia ile miwani mimi naoivaa mimi. Hii miwani ikiangalia tunaona Mpanzu offside yule. Magoli ya offside wananyimwa penalty wale Tanzania wale Singida Black Star kule. Mara refa anapeta tu kaka.
Kwa performance ile unaona unaenda kuvaana sasa na Azam Football Club wala wa uzalambalamba wa jiji, matajiri wa jiji.
Kwanza wafunga madishi naweza nikasema anakwenda kukalia tena kwa mara nyingine, kwa sababu kwanza ana kumbukumbu nzuri.
Kama Prison kakutoa ulimi kile.
Kwanza kaka, Yanga ndio maana nimekuambia inabadilika badilika. Sasa jana tumecheza mpira wa Manchester City, siku ya Jumapili tunacheza mpira wa Real Madrid. Unaona wale wanaokufa 5-5 6-6 7-7 wale. Ule mpira wa Real Madrid. Ndio maana nimekuambia kocha wetu am professional anaangalia mechi na mechi. Mechi ya Tanzania Prisons dhidi ya Yanga haijawahi kuwa nyepesi hata siku moja. Kwa hiyo sasa watu wanasema kwenye mchezo ule wa jana itakuwaje nafunga madishi. Kwanza Ibenge tushamtoa kwenye mfumo, tumemtoa kule akiwa na Al Hilal kule. Sasa tumeshamleta from Tanzania, huyu kashakwisha. Kwa hiyo kwenye mchezo wa jana, watu wasiangalie mchezo wa jana, angalia tutakapokwenda kumbadilikia. Kwani tulivyocheza mchezo dhidi ya Watoto Mudi, walisemaje? Oh, Yanga inajidefense kwenye mechi itakayofuata na kufa. Mwisho wa siku tukamdondoshia mtu 5 pale. Oh.
Unaambiwa Faisal kawaka kweli kweli.
Kawaka kacheza na nani na Dodoma?
Ana jambo lake.
Kwa kacheza na nani? Kwanza Faisali ni kinyago tulichochonga si wenyewe Kroniki.
Na anapokutana na ninyi anakuwa mwiba kweli kweli.
Nakwambia hivi Jumapili watu waamini. Nakwambia Jumapili agenda Bwile afa si kwa Mkapa hapo. Kwanza Azam mbabe wake Toto la Mudi, sijui naelewana zaje. Akikutana na yule shoga yake mtoto wa Mudi ndio kibonde kwa Azam FC yake mfunga madishi. Lakini akikutana na mimi msimu uliopita nimetangaza kombe la Golden Leaf.
Akiwa na mechi ya kwanza kanikanda, mechi ya pili nimemkanda. Sasa tulivyokwenda Zanzibar kwenye kombe la nini la Mapinduzi kule, kafa kule. Kwa hiyo ana desturi kwanza, yeye atakuja kwa kufu.
Alikufa kwa mbinde kwa vijana wadogo kabisa.
Alikufa kwa vijana wadogo
Na 20.
Under 20.
Under 20. Kwani na mimi mwenyewe wachezaji wangu akina ngoja ngoja.
Kwa hiyo wakina Faisal wapo.
Ngoja, kwani akina Baka mimi mwenyewe siku ile si ndio alikuwa kwenye timu ya taifa? Kwani mimi mwenyewe akina Baka alikuwepo pale kaka?
Wao hakuwepo hata mmoja.
Nani?
Under 20.
Wewe nitajie ya nani hakuwepo?
Faisal.
Sasa ngoja kwanza ndugu zangu ngoja ndugu zangu waandishi wa habari.
Faisal hakuwepo. Twende taratibu. Faisal alikuwepo.
Ngoja, Faisali alikuwepo ndio, mimi yani yangu.
Mechi finali.
Kila nikitikisa hivi namuona Faisali alikuwa anazunguka tu na kaptura ndani. Sasa tusikilizeni ndugu zangu.
Idi Nado alikuwepo.
Idi Nado alikuwepo, kwani wewe hujamuona?
Hakuwepo kwenye ile mechi.
Alikuwepo.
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 Lusajo, mlikutana na Aishi nyie?
Wote walijaa. Sasa rais na nani kaka wewe? Sasa sikilizeni ndugu zangu waandishi wa habari, tusipige bla bla. Naomba kuanzia sasa hivi niwaulize tu. Mimi najua unaongea maneno na watoto wa Modi. Sasa tunawauliza kabla ya mchezo wa siku ya Jumaa ngapi? Siku ya Jumapili. Sasa tuwaulize Azam yuko bora hayuko bora? Maana nisije nikamkunguta tano pale.
Wanasema yuko on fire Azam.
Utasikia Yanga kapiga vibonde. Nimekwambia hivi, Azam anacheza na nani kaka?
Anazitaka pointi 3.
Nimekwambia hivi, kibonde wake Toto la Mudi, hawa wote Azam na mtoto wa Mudi, wote hawa na wachezaji wachakalikaji. Mimi na wachezaji wote wana wachakalikaji wale. Lakini mimi na wachezaji, wewe subiri. Mtoto wa Mudi alikufa, alipewa Azam Energy mbili pale. Mpaka tukaanza kuimba na nataka kulamba koni, utamwa balesa. Mtoto wa Mudi kanywesha na Azam Energy mbili pale. Sasa subiri siku ya Jumapili. Kwanza Azam FC kama mfunga madishi atajuta kumpiga mai wangu, kwa sababu kosa la jinai kumpiga mke wa mtu. Sasa yule mfunga madishi alimpiga mke wangu. Sasa siku ya Jumapili kazi yangu kwenda kumrudishia yale makosa alofanya kumpiga mai wangu. Siku ya Jumapili, ndugu zangu waandishi habari, nyenye mtashangaa, mtakuwepo kwa Mkapa pale. Azam mfunga madishi huyu huyu, mwenye Faisali Idi Nado, leta siku ya Jumapili hapo nachukua hapo. Tena hakuna mchezo mwepesi kama siku ya Jumapili. Niwaambie mashabiki wa Yanga, usiogope kubwa samaki, uliza bei nyoka na sumu ogako ndo unaokuwa. Azam FC anaenda kufa mapema, tunachukua pointi 3 muhimu. Angalia yule nani polisi nilivyomdunda. Angalia JKT nilivyomkunguta. Angalia wote nimekutana watumishi wote wa serikali wote wanajeshi na kwenda kukutana na wafanyabiashara wa juisi. Yaani siku ya Jumapili tunaingia kwenye viwanda tunalangua juisi mapema. Tena asema yeye mwenyewe, nichukue jumla nichukue moja moja. Nimekwambia siku ya Jumapili atamke yeye mwenyewe, si nimeshatoka kwenye magereza, nimetoka kwenye gereza la nani wale JKT Tanzania, nimekurupuka huyo. Nimekuja kwa polisi, nimekurupuka huyo. Nimetoka kwenye magereza, nimekurupuka huyo. Sasa
Unazionaje mbio za ubingwa mpaka sasa hivi?
mbio za ubingwa, mbio za ubingwa halina swali ambalo halina mjadala. Young African bado ni bingwa kwa sababu tulishamwambia mtoto wa Mudi hata abebwe tunaruka naye. Kama unavyoona msimu huu mtoto wa Mudi anajaribu kutengenezewa mazingira, lakini tunaruka naye kivyovyote vile, tunaruka naye. Yaani unaambiwa ukisikia kama afe munu afe mang'ate, ukichimbia nchale ukichimama mpedo, basi msimu huu mtoto wa Mudi anatengenezewa mazingira, lakini huko kutengenezewa mazingira, mimi najua mtoto la Mudi linaniombea mechi zangu nifungwa ama nitoe sare, lakini tunasema anapomuomba Mwenyezi Mungu na sisi tumuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amsikilize Asha wala Ashura. Tuna siku ya Jumapili mtoto wa Mudi atataka ili tulingane. Yes, kabufuriwa na wazao wafunga madishi. Sasa atataka tulingane siku ya Jumapili kwamba yeye kabufuriwa na mimi abufuriwi mtu hapa. Tena tunakwenda kukusanya pointi 3 muhimu mpaka mpira kama saa 1 mpaka saa 3 unakuta mimi napepea kama kumbi kumbi rais wote Tanzania shamgaragaza mfunga madishi kaka. Yaani mimi nifungo na wafunga madishi. Siku ya Jumapili nakwenda kumuonyesha Faisali kaza kwenda kufanya. Azam FC mpira ukikushinda kule, wewe lazima udunde kwa sababu wa ngozi kaka, kwa nini usidunde kaka?
Mpira unadunda.
Na ndio maana hata kule jana kwenye vigingi kule ndani Dodoma Jamhuri pale ulikuwa unapigwa kaka.
Jimalize sana. Achia akiba.
Wewe angalia ile miwani, kila nikimwangalia mfunga madishi naona kabisa nakwenda kulangua zile juisi moja moja. Yaani asema yeye mwenyewe nichukue jumla au nichukue moja moja. Anakwenda kutokea wapi? Kibonde wake mfunani yule. Yule mtoto wa Mudi ndio kibonde wake. Yeye alivyombufua mtoto wa Mudi na mwenyewe. Ndio maana nimekwambia mtoto wa Mudi anachakalikaje, ndio maana kakandwa. Mwambieni aje kwangu mimi. Wewe unafikiri mtoto wa Mudi hata mechi ya Singida bila Mrosi Mwanda zile, unafikiri mtoto wa Mudi alikuwa anatoka kule Singida kule? Mechi alikuwa anakufa usale ile. Lakini sasa kabebwa, sasa tuseme anaenda kukusanywa tena makosa na wale TRA kesho. Kwani kesho tunaenda kucheza na wale TRA kule. Sasa subiri anapokusanywa mapato mle. Alafu mimi kazi yangu anapotoka mtoto wa Mudi mimi nakwenda kurekebisha yale makosa anayoyafanya.
Wao wanasema nyendo.